Jiunge nasi hapa hapa Rombo Media.
Rombo Mission TV.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu aja tena.
Wakati Yesu atakapokuja kuufufua wafu walioko makaburini, wakati ambapo marejeo Yesu yatakapofanyika, wakati mke wa Lutu atakapofufuliwa kutoka kuwa jiwe la chumvi akarudi katika uhai wake, ataingia katika majuto, kwa sababu atahukumiwa katika hukumu ambayo yeye mwenyewe aliisababisha. Alishindwa kuilea familia yake, moyo wake ulifungwa katika mali, na kwa sababu hiyo akashindwa kusikia sauti ya Mungu iliyomwambia kimbia, usigeuke nyuma. Wakati anakimbia, anakimbia huku akili yake inawaza mali ya Sodoma. Alikuwa akiwaza pia watoto wake aliowacha Sodoma, watoto ambao kwa sababu hawakupata malezi walifikia hatua ya kuharibika. Na wakati anakimbia akageuka nyuma, akawa jiwe la chumvi. Ni nani hasa anayeleta matatizo katika ulimwengu huu? Ni nani anayechochea wanadamu kutengeneza silaha za nyuklia ambazo zinaua watu? Wote ni mashahidi mlioko katika dunia hii kwamba wakati wa vita vya pili vya dunia mwanadamu alitengeneza bomu la hatari ambalo lilipewa jina linaloitwa Little Boy na lilitengenezewa kule Marekani, na bomu hilo likabebwa na ndege kubwa aina ya Boeing ikaenda mpaka katika mji wa Hiroshima, na baada ya kwenda katika mji wa Hiroshima likadondoshwa katika mji wa Hiroshima, likauharibu mji wa Hiroshima na kuua watu wengi. Bomu lile ndani yake kulitoka vitu vitatu. Liliua kwa miali au vitu vinavyoitwa radiation, viliangamiza watu. Miali ile ilipokuwa ikiingia kwa watu ikasababisha watu kuugua. Lakini pamoja na hayo liliua kwa moto. Mlipuko ule ulipotokea, ule moto ukaangamiza watu na kushusha majengo. Lakini pia kuna kitu kinaitwa explosion, nayo ilitumika kuangamiza mji. Mji wa Hiroshima ulipoangamizwa, wakaenda tena katika mji wa Nagasaki, wakati huu wakiwa na bomu lingine la nyuklia, bomu ambalo lilikuwa ni hatari. Hili lilikuwa kubwa kidogo na lilikuwa na nguvu zaidi ya lile ambalo lilikuwa linaitwa Little Boy, na bomu hili ambalo lilikuwa linaitwa Fat Man likashushwa katika mji wa Nagasaki, likaharibu watu wakafa, mpaka pale ambapo Japani iliponyoosha mikono na ukawa ndio mwisho wa vita vya pili vya dunia. Lakini sasa hivi tunaona dunia imeingia tena katika tatizo kama lile lile ambalo tunaona kuna vita vinaendelea kati ya Ukraine na Urusi. Urusi ni mojawapo ya nchi ambazo zinamiliki mabomu ya nyuklia, tena ambayo ni hatari kuliko hata yale. Teknolojia imekwenda juu, lakini mabomu hayo ambayo yanaendelea kutengenezwa ni kwa ajili ya uharibifu wa mwanadamu ambaye Mungu amemuumba, na mwanadamu huyu aliyeumbwa na Mungu ili afurahie katika nchi, lakini mambo yanaharibika. Mwanadamu amekuwa anatengeneza vitu vya ajabu kwa ajili ya kumwangamiza mwanadamu. Tunaona mpaka sasa vita inaendelea, wanafunzi wanakimbia, raia wanakimbia, mizinga inapigwa, makombora yanapigwa, magorofa yanadondoka chini. Ni nani hasa yuko nyuma ya mambo haya? Na kama jana nilivyokuambia, ninaanza kwenda katika mfululizo wa mada hizi za kizuizi cha majuto, nikikufundisha kitu ambacho kinaweza kikakusaidia uishi maisha ambayo hayataleta majuto. Lakini hauwezi ukakwepa majuto iwapo hautajua ni nani anayesababisha ujute. Huyu ni nani? Na ndiye tunaenda kumwangalia leo. Tutakapomwangalia tutaona jinsi ambavyo yeye mwenyewe alianza kuleta shida na majuto katika dunia, lakini jinsi ambavyo amewateka wanadamu wengi. Wanadamu wengi wametekwa, wamekwenda katika njia isiyo sahihi, na hivyo wanakwenda katika njia inayoitwa njia ya Kaini. Na tutazungumzia wanadamu wanaopita katika njia ya Kaini, lakini tutazungumzia Wanadamu wanaopita kupitia Yesu Kristo ambaye Biblia inasema yeye ndiye njia na uzima. Kwa hiyo tunapokwenda katika uovu tunakwenda katika njia ya Kaini, lakini tunapompokea Yesu Kristo tunakwenda katika njia ya uzima. Wanaopita katika njia ya Kaini hawa hawataweza kuona uzima wa milele. Wanaopita kupitia Yesu Kristo hawa wataona uzima wa milele. Nimekuja kumleta Yesu Kristo kwa watu wa Shimbwe ili waweze kumpokea, lakini watamjuaje adui yao ni nani ambaye anawasababisha wanajiharibu nafsi zao wenyewe? Haiwezekani, na huwezi ukapambana na adui yako kama hauwezi ukamjua. Hauwezi ukapambana na adui yako kama hauna silaha ya kupambana naye. Na mimi leo ninakuambia, ukimwamini Yesu Kristo utapata silaha ya kupambana na huyu adui aliye hatari katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unapoendelea na usomaji wako wa Biblia utagundua kwamba Mungu alipoumba mbingu na nchi, kwa sababu iko wazi kabisa kwamba Mungu hakuwaumba wanadamu. Mungu alianza kuumba mbingu na nchi, lakini kabla ya kuumba nchi aliumba mbingu, na alipoumba mbingu aliwaweka malaika kule mbinguni. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa tukitaka kujua adui yetu ni nani na silaha ambayo tunaweza kuitumia kumshambulia adui yetu itatusaidia zaidi kuliko kupambana na adui ambaye hatumfahamu na anavyojigeuza ili kwamba tuje tuumie. Na injili hii ya kuokoa imekuja kwa ndugu zangu wa Shimbwe ambao ninaweza nikasema Mungu ameleta upendeleo wa pekee katika eneo hili. Ndani ya siku 14 tukifungua Biblia zetu ili kumtambua adui na kumkimbia na kushikamana na Yesu Kristo aliye njia ya uzima. Na pale ambapo unapata kiu ya neno la Mungu, unapokwenda kwa Yesu Kristo anakupa maji ya uzima, unakuwa na uhakika wa wokovu wako. Kwa hiyo hatuwezi kutangaza wokovu bila kujua muasisi wa wokovu ni nani. Hatuwezi kutangaza uovu bila kujua muasisi wa uovu ni nani. Hii itatuweka katika mazingira mazuri ya kuanza kutembea tukiwa na uhakika wa kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea na masomo yetu haya ambayo ni ya msingi sana katika siku ya leo, Mungu aliumba malaika akawaweka mbinguni, na malaika hawa alipowaumba, mwanadamu alikuwa hajaumbwa kabisa, na aliwaweka malaika ambao walikuwa wamegawanyika katika theluthi kuu tatu, na theluthi hizi kuu tatu kulikuwa kuna aina ya malaika waliokuwa wanaitwa makerubi. Hawa walikuwa wana sifa kubwa sana. Sifa yao ya kwanza, walikuwa na mabawa sita. Sifa yao ya pili, walikuwa ni malaika wenye nguvu. Na pia akaumba aina nyingine ya malaika ambao walikuwa wanaitwa maserafi. Hawa maserafi nao walikuwa wana mabawa sita, na kazi yao ilikuwa ni kufanya maombi katika kiti cha enzi mbinguni na kumsifu Mungu na kuimba nyimbo. Niombe mtu mmoja hapa achukue maiki anisomee kitabu cha Isaya sura ya 6 kuanzia fungu la kwanza mpaka fungu la 7. Utakutana na hawa malaika na kazi yao. Hawa nao walikuwa na mabawa sita, na akaendelea katika uumbaji wake, akaenda akaumba malaika wengine ambao malaika hawa walikuwa wana mabawa mawili, na wote walikuwa wana maumbile kama maumbile ambayo unaweza ukayaona mwanadamu anayo, na waliumbwa kama viumbe kwa ajili ya utendaji wa kazi kule mbinguni. Kwa hiyo walikuwa theluthi tatu hawa malaika katika mchanganyiko wao, lakini katika huo mchanganyiko kuna walioumbwa kwa kazi maalum. Mfano nimesema makerubi. Makerubi.
Kazi yao ilikuwa ni moja. Waliumbwa na mabawa sita. Mabawa mawili walitumia kwa ajili ya kuruka na mabawa mawili walitumia kwa ajili ya kukifunika kiti cha enzi. Na hawa walikuwa wakitembea na gari la Mungu. Ukisoma pia kitabu cha Ezekieli utaona gari la Mungu liwakalo moto. Magurudumu yake sio plastiki kama hayo magari yaliyoko hapo. Magurudumu yake yalikuwa ni magurudumu yanayowaka moto. Na haya magari, hawa malaika ambao ni makerubi, kila wakati ambapo Mungu alionekana akisafiri, kila wakati ambapo Mungu alionekana na manabii katika maono, hawa makerubi walikuwepo. Na pale ambapo kiti cha enzi cha Mungu kiliwekwa, hawa makerubi walikuwepo. Na ndio maana waliitwa makerubi wanaofunika, kwa maana kazi ya mabawa yao mawili ilikuwa ni kufunika. Hawa walikuwa ni wasafiri. Tungesema leo kwamba kama ni rais anatembea, labda tuseme rais wa Tanzania au rais wa Marekani au vinginevyo, hawa ni sawa na wale mabodyguard unaona wanatembea wakati gari ya rais inatembea. Hawa malaika walikuwa wakitembea na Mungu katika mfumo huo, na ndio maana unaweza ukaona mifumo ya serikali mingi imechukua kutoka katika maandiko. Hata ukijaribu kuangalia sheria nyingi zinazotumika katika mahakama, sheria zote hizo zimetoka katika Biblia. Na ndio maana unaweza ukaona mahakama ni kama ilikopi baadhi ya sehemu kutoka kwenye neno la Mungu. Na ndio maana ukijaribu kuangalia, kwa sababu hiyo nilikuwa nazungumzia hao makerubi. Kwa hiyo Mungu kama tena Mungu, tunaendelea. Ni changamoto ya vyombo, nafikiri vitakaa sawa. Sasa naomba unisikize vizuri. Hawa makerubi walipoumbwa, akaumba pamoja nao maserafi. Kazi ya maserafi ilikuwa ni nini? Kuna watu mara nyingi huwa wanaona tunafanya maombi alafu yule mhudumu anasema fumba macho yako uombe. Kwa nini tunafumba macho? Kwa sababu wale malaika walioko mbinguni wanapokuwa wakiomba, nao pia wanafumba macho yao. Sisi tunafanya kuyafumba, lakini wao sio tu kuyafumba, bali wanachukua mabawa yao na kufunika nyuso zao. Na hivyo ni kwa sababu Mungu ni mtakatifu sana, japo hata hao malaika ni viumbe watakatifu, Mungu naye ni mtakatifu sana kiasi kwamba hata hao malaika pamoja na utakatifu wake wako makini sana katika kuomba. Nisomee Isaya sura ya 6, utakutana na hii habari ninayokuambia kuhusiana na hawa malaika walioumbwa. Kwa nini nazungumzia hawa malaika? Kwa sababu miongoni mwa hao malaika mmoja wao ndiye aliyeasi na ndiye anayesababisha wanadamu kuingia katika changamoto ya kumwasi Mungu. Ndiye anayesababisha wanadamu kuingia katika changamoto ya magonjwa. Ndiye anayesababisha wanadamu kuingia katika changamoto ya kupigana. Ndiye anayesababisha wanadamu kuuana. Ni huyo malaika mmoja ambaye aliasi kati ya hawa malaika waliokuwa wameumbwa. Lakini wakati Mungu alipowaumba, aliwaumba katika ukamilifu, na alivyoumba katika ukamilifu, baadaye mmoja wao akaasi. Tunapoendelea sasa, nimekuambia kundi la kwanza la malaika lilikuwa ni kundi ambalo ni escort, wanatembea na escort ya Mungu. Sio escort kwa maana kwamba wanamlinda Mungu, lakini ulikuwa ni utaratibu wa Mungu kwamba katika utukufu wake awe na escort inayofuata. Ilikuwa ni fahari ya Mungu. Ndio maana akawaumba hawa malaika wanaoitwa makerubi, wakaanza kuenda pamoja na Mungu. Lakini pamoja na hayo akawaumba wengine ambao kazi yao kubwa ilikuwa ni kuomba. Na hawa wakati wa Isaya nabii alipokuwa anaonyeshwa maono, aliwaona hawa makerubi. Naomba unisomee kitabu cha Isaya sura ya 6 anzia lile fungu la kwanza na kuendelea, ili uweze kuona hawa wa pili ni maserafi. Kwa hiyo kuna aina za malaika, wa kwanza ni makerubi, wa pili ni maserafi, na wale watatu ni aina ya malaika wa kawaida ambao hao walikuwa na mabawa mawili tu. Msomaji, naomba unisomee katika fungu hilo wakati tunapoendelea kuangalia Kwa nini tunapata masumbufu katika hii dunia? Ni nani anayetuletea masumbufu na tunaweza kupambana naye namna gani? Karibu. Tunaomba maiki moja. Wakati msomaji anapokwenda kusoma, baada ya kujifunza uumbaji wa Mungu, jinsi alivyoumba, akamuumba mwanadamu kwa nia njema, alafu katika nia hiyo mambo yakaharibika.
Hello, hello, hello.
Karibu.
Yes, hello, hello, yes, hello, hello.
Katika kitabu cha Isaya 6 fungu la kwanza na kuendelea, anasema katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, na alimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Fungu la pili, juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka.
Endelea.
Fungu la tatu, wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake.
Aha.
Fungu la nne, na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi.
Hata ukiishia hapo. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba hawa maserafi kazi yao ilikuwa ni kumsifu Mungu na kuomba, na walipokuwa wakimsifu Mungu hadi hekalu la mbinguni lilitikisika, na moshi kama ishara ya manukato, kama ishara ya maombi yaliyokubalika yakajaa katika hekalu la mbinguni. Kwa hiyo hao walikuwa ni malaika waombaji. Wao walikuwa na mabawa sita. Mabawa yao mawili waliyatumia kwa ajili ya kufunika nyuso zao, wakionyesha ishara ya unyenyekevu. Na ndio maana hata sisi tunapoomba unaona tunafumba macho, kwa sababu inafanywa na malaika kule mbinguni wanapomwabudu Mungu. Lakini mabawa mengine mawili waliyatumia kwa ajili ya kuruka, na mabawa mawili waliyatumia kwa ajili ya kufunika miguu yao. Ndio maana mara zote huwa ninawaonya watu ambao wanaingia kanisani wakiwa wamevaa sketi fupi, wakiwa wamevaa vimini, ninawaambia kule mbinguni, kwa mujibu wa kitabu cha Isaya sura ya 6, malaika wanapomwomba Mungu wanafunika miguu yao kwa mabawa ili kwamba wawe wamesitirika. Lakini sasa unakuta mtu anakwenda kanisani, unaweza ukashindwa kujua huyu anakwenda baa au anakwenda kanisani, huyu anakwenda disco au anakwenda kanisani. Na anapofika kanisani mpaka mahali fulani anashindwa kukaa vizuri, unaanza kumuona anang'ang'ana kuivuta sketi kwa mbele, lakini sketi haiendi. Nataka nikwambie, unapokwenda mbele za Mungu, kwa mujibu wa Biblia kitabu cha Isaya sura ya 6, wale maserafi, wale malaika wenye mabawa sita wamefunika miguu yao kwa mabawa ili kwamba kuonyesha kichwa mbele za Mungu. Nataka nikwambie, usije ukaenda katika eneo la ibada alafu ukasababisha ibada yako ikawa machukizo. Nenda ukiwa umevaa vizuri, umejistiri mwili wako, kwa maana maombi yanayokubaliwa, yale yanayofanywa na malaika kule mbinguni, wamefunika miguu yao, lakini pia wamefunika nyuso zao. Kwa nini tunafunika nyuso? Kwa nini tunafumba macho wakati tunamwomba Mungu? Ni kwa sababu kuondoa ukuta ambao unaweza ukakusababisha uone kitu kwa macho yako alafu kutoe katika uwepo wako na Mungu. Lakini unapokuwa unaomba ukiwa umefumba macho, mawasiliano yako yanakuwa na Mungu, unakuwa umekata mawasiliano na dunia, na hivyo unaongea na Mungu moja kwa moja. Na hii ndio maana Mungu aliumba hawa malaika. Unaweza kuona wale makerubi mabawa yao yalikuwa kama paa, yalikuwa yakifunika kiti cha enzi. Na ndio maana Musa alipoambiwa atengeneze sanduku la agano, hao makerubi pia waliwekwa na mabawa yao yalifunika kiti cha rehema. Kwa hiyo hao wanaashiria ni escort ya Mungu. Lakini malaika wengine hao walikuwa ni waombaji, na kundi lingine la malaika ni wale malaika wenye mabawa mawili ambao hao walikuwa wakitumwa Kwenda maeneo mbalimbali kufanya huduma ya Mungu. Na ndio maana Mariam wakati alipokuwa amechumbiwa na Yusufu alifika mahali akatokewa na malaika aliyekuwa anaitwa Gabrieli. Hawa walikuwa ni malaika ambao walikuwa wakitumwa kupeleka habari mbalimbali kama jinsi ambavyo Mungu alikuwa akiwaagiza. Na hivyo sasa unakuta Mungu alikamilisha kuwaumba malaika katika theluthi tatu, na theluthi hizi zilikuwa zikifanya kazi katika ukamilifu wake pale mbinguni ambapo Mungu alikuwa ameketi katika kiti chake cha enzi. Na katika hao malaika alimteua hapo kerubi mmoja ambaye alikuwa na mabawa sita, na akamuumba kwa namna tofauti kabisa na malaika wengine. Akamteua huyu kerubi aliyekuwa amempa jina linaloitwa Lucifer au nyota ya asubuhi. Katika tukio hili ambalo alikuwa akiitwa nyota ya asubuhi, Lucifer alipewa mamlaka juu ya malaika wengine wote, na hivyo akapewa pia nafasi ya kusimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu kama malaika ambaye alikuwa ni mwimbaji, lakini alikuwa ameumbwa kwa umbo zuri sana. Lucifer alipoumbwa na kupewa cheo hiki, badala ya yeye mwenyewe kunyenyekea akajiinua, na alipojiinua akaanza kupambana na muumbaji wake. Na huyu baadaye ndiye aliyebadilishwa jina akaitwa Shetani, akaitwa Ibilisi, alafu akaitwa joka la zamani. Huyu Lucifer alipendelewa na Mungu sana, akamuumba katika hali iliyokuwa njema sana, lakini Lucifer huyu akamwasi Mungu. Alipomwasi Mungu, Mungu akaanza kumwacha aangalie anavyoendelea kufanya uasi wake, na akafanikiwa kuwateka malaika wengine kati ya zile theluthi tatu, akateka theluthi moja ya malaika wakamfuata, akaanza kupambana na Mungu. Na hapo ndipo vita kati ya Mungu na huyu malaika aliyekuwa anaitwa Lucifer, alafu baadaye akaja kuitwa Shetani, ilipoanza. Sasa wewe mtu wa Shimbwe unayenisikiliza, unapaswa kujua ikiwa umesimama unamfuata nani kati ya hao wawili? Je, unamfuata Lucifer au unamfuata Yesu Kristo ambaye yeye amejitoa kumwokoa mwanadamu kutoka katika mateka aliyotekwa na Lucifer? Kwa hiyo huyu Lucifer alipokuwa ameumbwa katika hali hii, ndipo sasa akaanza pambano na Mungu. Sasa huyu Lucifer alikuwa ni nani? Twende pamoja ili uweze kujua Biblia imemwandikaje huyu Lucifer. Katika kitabu cha Ezekieli sura ya 28 lile fungu la 15, neno la Mungu linasema, ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Huyu ni nani? Ni Lucifer, malaika ambaye alikuwa ameumbwa katika ukamilifu. Mungu hakumuumba shetani hata siku moja. Ukitafuta hakuwahi kuumba kiumbe kinachoitwa shetani. Mungu alimuumba Lucifer. Wakati Lucifer anaumbwa, mwanadamu alikuwa hajaumbwa. Chukua hilo kichwani, hata kama leo hatutamaliza, kesho tutaendelea kutoka hapo, kwamba alikuwa amewaumba tu malaika. Wakati anaasi, mwanadamu alikuwa hajaumbwa. Ukiendelea mbele kidogo, anaendelea kusema wakati Lucifer alipokuwa ameumbwa katika uzuri wa namna hii, Ezekieli sura ya 28:17, huyu malaika ambaye alikuwa ni mzuri, baadaye akamwasi Mungu, akaitwa Shetani. Ezekieli, nabii Ezekieli alionyeshwa maono na Mungu, akawa anasema, moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa, nimekulaza mbele ya wafalme wapate ukutazama. Ukisimama mbele ya jeneza, unajua aliyesababisha huyu mtu afe sio Mungu. Na ndio maana wakati fulani huwa nawaambia watu, usije ukasema kwamba Mungu amempenda zaidi. Mungu hapendi mtu. Mungu akimpenda mtu anamletea uzima, hamletei kifo. Aliyeleta kifo ni Shetani ambaye alikuwa ni malaika aliyeasi.
Kwa hiyo kuna kosa tunalifanya tunapokuwa tunatembea katika misiba na kumsingizia kwamba Mungu ndiye muuaji na kusema eti Mungu amempenda zaidi. Mungu anapompenda mwanadamu anamletea wokovu. Ndio maana anasema mimi sifurahii kufa kwake mtu mwenye dhambi. Hiyo dhana iko kwenye vichwa vya watu, na hiyo dhana imewekwa na shetani kwenye vichwa vya watu ili kwamba aweze kuleta mashutumu kwa Mungu. Mungu ni wa uzima. Yesu Kristo alikufa ili tupate uzima. Ezekieli 28, katika hao malaika makundi matatu, lile kundi la kwanza la makerubi aliteuliwa huyu Lusifa kama nilivyoeleza, na huyu Lusifa ndo akaleta uasi. Kwa nini ameleta uasi? Ni kwa sababu Mungu alimuumba Lusifa akiwa mzuri kuliko malaika wengine, na hivyo alipojiangalia katika uzuri wake akasema, mimi siwezi kuendelea kumwabudu Mungu, mimi siwezi kumnyenyekea Mungu, kwa maana mimi nami napaswa kuwa kama Mungu. Na hivyo Lusifa akapoteza ule uumbaji Mungu aliyokuwa amemuumbia, na akaenda kumwasi Mungu. Uzuri wa Lusifa ulikuwa haupimiki, ulikuwa ni uzuri wa ajabu. Ningelikuwa na vile vipindi vya usiku ningekuonyesha aina za madini na sura zake ambazo aliumbwa nazo. Lakini unapoenda kusoma kitabu cha Ezekieli sura ile ya 28 lile fungu la 13, Mungu bado anaendelea kumzungumzia huyu malaika ambaye aliumbwa katika uzuri, alafu baadaye akaasi akaitwa Shetani. Anaendelea kusema, ulikuwa ndani ya Eden, bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti, manjano na almasi na zabarajadi. Wewe mwanadamu unayeniangalia umeumbwa kwa udongo, lakini huyu malaika aliumbwa kwa madini ambayo mengine hujawahi kuyaona, kama vile tulivyoyataja akiki, yakuti, manjano, almasi. Unaweza ukawa ulibahatika kuiona kama ulishawahi kwenda maeneo ya Mwadui. Hata kuna wakati fulani wale wanaochana vioo wanatumia almasi kuchana vioo. Kwa hiyo unaweza ukawa uliona almasi, lakini madini mengine aliyoumbwa nayo ni pamoja na shohamu, yaspi, yakuti samawi, sumaridi, bahaman na dhahabu. Aliumbwa na madini mengi. Kwa hiyo alikuwa ni mzuri kuliko kiumbe mwingine yeyote aliyewahi kuumbwa na Mungu. Katika uzuri huu akajiona kwamba amekuwa na yeye anastahili kuabudiwa, sio kuabudu. Lakini unapoendelea na usomaji wa Biblia katika kitabu hiki cha Ezekieli, utakuta kuna kitu kingine ambacho anakizungumzia katika uumbaji wake. Anasema akumuumba tu kwa madini, sura yake ilikuwa ni nzuri, alikuwa akiangaziwa jua kama hili la jioni. Yale madini yanapopata ule mwanga wa jua yanaakisi sura za yale madini, yanapoakisi sura za yale madini yanatoa rangi nzuri kuliko ile ya upinde wa mvua. Wachaga wa huku juu mnaitaga mkombori, ule upinde wa mvua ule, yanakuwa ni mazuri, rangi nzuri kuliko ule upinde wa mvua. Na kwa sababu alikuwa akihudumu mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, na Mungu mwenyewe ni mwangaza, ule mwangaza wa Mungu ulipokuwa ukimulika Lusifa ambaye alikuwa amefunikwa na madini, yale madini yanaleta mwangwi au yanaakisi sura nzuri. Kwa hiyo pale Eden, katika kiti cha enzi cha Mungu, kunakuwa na sura au rangi za kupendeza sana. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, huyu malaika alikuwa ua zuri katika ikulu ya mbinguni. Lakini Mungu alimpa kitu kingine, na kitu alichompa ni kwamba alipewa nguvu ya kuimba. Wanadamu wanatengeneza vinanda, wanadamu wanatengeneza ngoma, wanadamu wanatengeneza vifaa vya mziki, lakini Lusifa aliyetengeneza vifaa vya mziki ni Mungu mwenyewe, na hakuviweka nje ya Lusifa, bali aliviweka ndani yake. Na alipokuwa akiimba alikuwa akitoa sauti 12.
Wewe hapa tu unaimba mpaka unatoa sauti 4 na unasema mziki ni mzuri. Huyu alikuwa akitoa sauti 12, na ukisoma Ezekiel anasema kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako, zilitengenezwa tayari. Ezekiel 28 anasema kwamba Lucifer alipoumbwa aliwekewa mziki ndani yake. Kwa hiyo alikuwa ni mzuri na alikuwa ni mwimbaji bora kuliko waimbaji wote. Na ndio maana ninasema usipokaa vizuri unaweza ukajikuta umepewa sauti nzuri na Mungu na ukaanza kuasi kwa sababu ya hiyo sauti. Badala ya kumtukuza Mungu katika hiyo sauti, unakwenda kuimba nyimbo ambazo hazimtukuzi Mungu. Mimi huwa nasema pamoja na kwamba sanaa ni nzuri, lakini wasanii wanatupoteza wengine. Mfano, kuna wimbo mmoja na ukitembea huko mtaani unakuta wanaimba hizo nyimbo. Wewe unaenda kuimba wimbo ambao umejaa matusi ndani yake, unamjenga kweli mtu aweze kukaa na Mungu? Unaweza wimbo mmoja niliusikia nasema, unapotaka kudeki, hebu niambie unadeki namna gani? Si ni matusi haya? Sitaki kuyasema yote. Eti unapotaka kwenda kuchota maji kisimani, nionyeshe unachotaje. Yaani jamii inahamishwa kwa Mungu kwa sababu Mungu ameweka uwezo wa kuimba, na kwa sababu muasisi wa nyimbo alikuwa ni shetani mwenyewe, na hivyo sasa anaamua kumpoteza mtu kwenda kupiga nyimbo ambazo zinaharibu dunia. Na hizo nyimbo wanaimba mpaka wacha Mungu wameweka kwenye simu zao, wanapiga hizo nyimbo, nyimbo ambazo zinawapeleka pabaya. Siwezi kuyasema yote.
Jiunge nasi hapa hapa Rombo Tech.
Rombo Mission TV.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti,